Kwa nini wengine walijikuta wamekatizwa ndoto zao wakiwa wako shuleni? Fikiri kwa nini wengine walipachikwa mimba wakiwa wako chuo? Fikiri kwa nini adui anajua kwamba ngoja nimkatize huyu, nikimwacha huyu saizi hapa akipambana akiwa na nguvu atakuwa mtu mzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kipindi hiki ndio kipindi kizuri cha wewe kuwekeza vitu vya rohoni. Sio kipindi cha kurukaruka, sio kipindi cha kubembelezwa maombi, sio kipindi cha kubembelezwa kutumika. Zipo siku utakazotafuta, utatamani, lakini zitakuwa zimepita. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu tufanye nini? Zimepita. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja. Nilikuwa namwambia hivi. Kuna mtu mmoja, kuna binti mmoja akaniambia, "Yaani mchungaji, niombee haraka niolewe." Yaani nakwambia, yaani niombee haraka, haraka, haraka baba, niombee niolewe. Yaani nikiolewa, nitakuwa niko huru, niko kwangu, nitatumika. Nikasema subutu. Kawaulize wenzako kwamba ulitumika. Maana Biblia inasema katika Wakorinto, yule ambaye hajaolewa hufanya mambo ya Bwana ili amfurahishe Bwana. Kwa hiyo kama hujaolewa, kama hujaoa, unatakiwa ndio uwe ni muda wa kuweka akiba. Fanya mambo ya Mungu, furahishe Bwana, kwa sababu utafika siku umeshaolewa, unahitaji, unasema yani unasikia uwepo raba shaka shaka riko robo bobo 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 bobo, nataka niende kanisani. Mwanaume anakuambia subiri subiri, unataka kwenda? Anasema nataka niende kanisani. Anasema hapana, kanifutie viatu. Unaenda kufuta viatu. Haujamaliza, anasema hapana, mimi nimetoka safari, nimechoka, kwa hiyo nahitaji ukae na mimi karibu hapa nijisikie sikie joto vizuri. Nataka nikwambie kijana, uelewe, huu sio muda wa kutafutwa kanisani. Wewe ambaye unapata ufahamu leo, wekeza. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikamwambia mimi ndio kwanza, utafikiri nimeokoka jana. Yaani bado mimi ni mbichi. Yaani nasikia kuchemka, utafikiri ndio jana nimejazwa Roho Mtakatifu. Why? Kipindi changu cha ujana niliwekeza. Wekeza mifungo sana, mikesha sana, ibada sana. Kwa hiyo ile package niliyowekeza kipindi kile ndiyo sasa natembea nayo. Kwa hiyo saizi na nani tu nikiona ka geji kameanza kupungua, naingia naambia hapa naona mafuta yamepungua, naanza na namwambia Bwana rabo shenda raba kakata, nitie nguvu Bwana, niongezee Bwana. Lakini akiba ninayo, beti alijawa down, bado linasoma. Why? Kipindi cha ujana niliwekeza. Ni matamanio yangu ya kwamba kila kijana ambaye ninamchunga hapa kwa zamana ya Yesu na ambaye mwingine ananisikiliza na kunifuatilia mafundisho yangu, akae kwenye nafasi yake, ataona baraka. Mimi wakati nataka kuoa, mimi nilioa kwa kiubwetebwete, sikusumbuka kuoa. Naongea kweli, sikusumbuka kufanya nini? Kuoa. Hata mke wangu akusumbuka kuolewa, maana alijua tu ataolewa.
Na mimi nilijua tu nitaoa ukifika wakati. Kwa hiyo Mungu alipoamua, kijana, ukitaka Mungu ayaseti mambo yako vizuri, wewe ni kijana kwa mfano, wewe ni mwanafunzi, imarisha roho yako ikae vizuri. Nataka nikwambie elimu yako itakuwa nyepesi. Itakuwa nyepesi. Wakati wengine wanahangaika, unamwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, mimi nimekuamini, naomba katika hili unisaidie. Kuna kijana mmoja niliwahi kumfundisha. Yule kijana amekuwa baraka sana. Yule kijana alikuwa mpaka akiingia darasani, niliwahi kumfundisha nikamwambia, unapoingia darasani ona kwamba vijana wengine wote wewe ndio kiongozi wao. Au ona hivyo. Alafu unapokaa katikati yao lazima uonyeshe kwamba mimi ni mtumishi wako. Ukifika wakati wa kwenda kwenye mitihani, unaomba kama mtumishi. Unamwambia Bwana, ninakuomba Baba, umesema tutakuwa vichwa hatutakuwa mikia. Uokovu wangu nataka uthibitike kwenye matokeo. Naomba unisaidie. Roho Mtakatifu, ninapojiandaa na mitihani, hebu nipitishe zile engo za mtihani, kwa sababu lengo ni faulu. Nikawa nimemfundisha hivi. Ikafika anasema naanza kuomba. Rabu shanaraba. Anaomba, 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 anaomba. Alikuwa akikutana na mwenzake anamwambia kwamba hivi, unajua mtihani mimi nao. Anasema mtihani unao? Mpaka siku moja akapata kesi. Wakafikiri kwamba anao, akasema hapana, mimi nina imani. Kwa hiyo mtihani nilishafaulu kabla sijafanya. Na wenzake walikuwa kana. Kwa hiyo walipokuwa wanamuona anafaulu, kila maandalizi ya mitihani wanajisogeza karibu na yeye. Kwamba lile ni jamaa litafaulu tu. Tukae nao karibu kwa sababu lile ni jamaa likisema limesema. Leo hii yuko kazini. Ana maisha yake, ni mtumishi. Ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hayo. Yaani leo hii mimi nakimbia, leo hii mimi na ubili na chemka na ruka. Kuna miaka itafika mbwembwe za kuruka zitaisha. Utakuwa unaniona nimesimama madhabahuni nimeegamia nusu saa. Bwana anasema tujitenge na ubaya. Na sinzia hapo madhabahuni pa. Zimepita. Lakini ninaamini mpaka nakuja kuzeeka nimewapata vijana ambao wana nguvu ya kuweza kukaa kuendeleza kizazi kingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema siku hizi tusipozikumbuka, siku hizi tusipojua nafasi zake, kipindi cha ujana, kuna wakati tutakosa vitu. Tutatamani tufanye, tusifanye. Kuna wakati utatamani uombe, unaomba tu mara mbili mara tatu, umelala usingizi. Binti haujaolewa, unashindwa kufunga siku tatu. Kijana haujaoa, unashindwa kufunga siku tatu. Utaoa na binti utaolewa. Kijana kila ukitaka kufunga kichwa kinaenda hivi, maana watoto wanahitaji mahitaji, kichwa kinaenda hivi, hauna hata muda wa kufunga. Yaani uko babani unaongea Hiki ndio kipindi cha kuwekeza vya rohoni na vya mwilini. Kipindi cha ujana ndio kipindi Cha kuzifahamu ndoto zako, za kuzipanga ndoto zako, za kumiliki ndoto zako na kuziendea ndoto zako. Andika hivyo hivyo. Kipindi cha ujana ndio kipindi pekee ambacho unatakiwa uzifahamu ndoto zako, unatakiwa uzipange ndoto zako, unatakiwa uzimiliki ndoto zako, unatakiwa uziendee ndoto zako. Kijana mmoja alitambua, anaitwa Joseph. Alitambua Yusufu. Nimesema kipindi cha ujana ndio kipindi pekee ambacho leo na kuomba na kuombea kwa Bwana, Bwana akupe ufahamu wa rohoni, uzijue ndoto zako, uzipange ndoto zako. Ukishajua unazipanga, unaziandika, unaziweka kwenye kumbukumbu, unaweka kwenye daftari, unaweka kwenye diary, unazipanga ndoto zako. Umeshajua we ni nani, umeshafahamu mimi ni nani, unazipanga ndoto zako, unamiliki ndoto zako. Naposema kumiliki ndoto zako, kuna wakati Mungu atasema na wewe, atakuonyesha wewe ni fulani, kwa sababu kila mtu ni fulani baadaye. Na kwenye kipengele hiki cha kutambua nafasi ndipo kila mmoja ataanza kuonyeshwa yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposema habari ya kuzimiliki, nina maana gani? Ndoto zinaweza kuuliwa, ndoto zinaweza kuzuiwa, ndoto zinaweza kunyamazishwa, ndoto zinaweza kunyong'onyeshwa. Ndoto kama unabisha, kama utakuwa na kibali kikubwa baada ya kipindi hiki, mpigie simu Yusufu. Sio Yusufu wa mtaani, mpigie simu Yusufu yule mtoto wa Yakobo, muulize kwamba mwenzetu ilikuwaje? Yusufu kapewa ndoto, kaonyeshwa ndoto, akafika akaichukua ndoto yake akaibwaga kwa ndugu zake. Pa! Ndugu zake akasema huu ni ujinga. Anasema ni udogo. Kipindi hiki naposema miliki ndoto zako, unaweza Mungu akakuambia ni mtu fulani. Unatakiwa uelewe na uanze kumiliki ndoto na uanze kuishi kama ndoto yako ilivyo. Ndio maana kumiliki ndoto. Unaniona hapa, kuna watu walinisagia meno, kuna watu walisema siwezi kabisa kuwa mtumishi. Wa kwanza walikuwa ndugu zangu.